Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala ddini kullihi wakafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wa Islam, ndugu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa letu hili, tunaendelea na somo letu la fiqhi kwenye kitabu Al-Misbahu Al-Munir fi ahkami al-haidhi wan-nifasi wal-istihala. Bado tunaendelea na hukumu hizi za haidhi na nifasi na istihala, na tukiwa tumeanzia kwenye hukumu za haidhi. Darasa letu la leo litahusiana na kuzitambua alama za utahara. Litahusiana na kuzitambua alama za kutaharika yule mwanamke baada ya kutokana na damu ya haidhi. Tumefahamiana eh? Na tunaanzia kwenye swali la kwanza, tukiwa tuko kwenye mlango huo, alamatu tuhuri, alama za kutaharika kutokana na damu ya haidhi. Sini suali, ma hiya alamatu tuhuri, ni zipi hizo alama za utahara? Ma hiya alamatu tuhuri, ni ipi hiyo alama ya utahara, au ni zipi hizo alama za utahara wa mwanamke? Kwamba hivi sasa akishakuwa safi, linalofuatia ni kukoga. Alama hizo ni zipi? Jim, jawabu: taarifu lmar'atu tuhura, atajua mwanamke utahara, ataujua mwanamke utahara biahadi amraini, kwa moja kati ya mambo mawili. Taarifu lmar'atu tuhura, ataujua mwanamke utahara kwamba hivi sasa yuko halali kukoga kwa ajili ya kuondosha hadathi ya haidhi, biahadi amraini, kwa moja kati ya mambo mawili. Taarifu lmar'atu tuhura, ataujua mwanamke utahara biahadi amraini, kwa moja kati ya mambo mawili. Unafahamiana eh? Jambo la kwanza, nuzulu lqassati lbaidai, kushuka maji meupe. Nuzulu lqassati lbaidai, kushuka maji meupe, kwamba haidhi ya mwanamke inapokatikana anaweza kuijua kwa sababu ya kuona maji meupe kwenye uchi wake. Wa huwa, na hiyo qassatu lbaida, maun abyadu, ni maji meupe, ya kharuju, yanayotoka min arrahimi, kwenye fuko la uzazi, alamatan ala tuhuriha, kwa ajili ya kuwa ni alama juu ya utahara wake. Taarifu lmar'atu tuhura, ataujua mwanamke utahara biahadi amraini, kwa moja kati ya mambo mawili. Jambo la kwanza, nuzulu lqassati lbaidai, kutoka qassatu lbaidai. Wa huwa, na hiyo qassatu lbaida, maun abyadu, ni maji meupe, yakhruju, yanayotoka min arrahimi, kwenye fuko la uzazi, alamatan ala tuhuriha, kuwa ni alama juu ya utahara wake. Damu ya haidhi inapokatikana na kuonyesha kwamba sasa ni tayari wewe kujitaharisha kwa ajili ya kufanya ibada nyingine, unaweza ukayaona maji meupe, meupe kwa maana meupe hayana rangi yoyote. Hapo jihesabu sasa uko tahara, utafute maji kama yapo, au mchanga badala ya maji uweze kutayamamu. Maji yapo, ukoge kwa josho la kisheria. Alama ya pili ambayo itamtambulisha mwanamke kwamba hivi sasa haidhi yake imeisha, aljafafu tamu, ukavu uliokamilia. Aljafafu tamu, ukavu uliokamilia, kwamba atajiona hivi sasa kakauka, hakuna damu yoyote wala athari yoyote ya majimaji. Idha lam yakun lilmar'ati, kama hapakuwa kwa mwanamke hadhihi alqassatu albaydau, haya maji meupe, fa inda dhalika, basi wakati huo, wakati ndo kaona ukavu wa moja kwa moja, taarifu annaha qad tahurat, atajua kwamba yeye sasa ameshataharika. Tumefahamiana eh? Jambo la pili litakalomtambulisha mwanamke kwamba haidhi yake imekatika tayari kukoga, aljafafu tamu, ni ukavu uliokamilia, kwamba baada ya kujikagua akajikutia sasa kakauka. Idha lam yakun lilmar'ati, kama hapakuwa kwa mwanamke hadhihi alqassatu albaydau, haya maji meupe, basi atajitambua kwa ule ukavu kwamba sasa kisha kuwa tayari kwa kukoga ili afanye ibada. Tumefahamiana eh? Kwa maana ima ataona maji meupe, na kama hajayaona hayo basi kutakuwa kuna ukavu uliokamilia, hiyo itakuwa ni dalili kwamba yeye ametaharika. Kwa hiyo fainda dhalika, wakati huo ambapo kaona ukavu na hakuona yale maji meupe, taarifu annaha kad tahurat, atajua kwamba hakika yeye amesha taharika. Taarifu atajua annaha kad tahurat, kwamba yeye amesha taharika. Wa idha adkhalat, na atakapoingiza fi makani khuruji dami, mahali pa kutoka damu, kutunatan baidaa, pamba nyeupe, mathala, kwa mfano. Wa idha adkhalat, na atakapoingiza yule mwanamke fi makani khuruji dami, mahali pa kutoka damu, kutunatan baidaa, pamba nyeupe, mathala, kwa mfano, pengine ana pamba akataka ajihakikishe kwa njia hiyo. Fakharajat nadhifatan, na ikatoka hali ya kuwa ni safi, haina rangi ya damu. Fakharajat nadhifatan, na ikatoka hali ya kuwa ni safi. Fatakunu kad tahurat, atakuwa vile vile ameshataharika. Maswahaba walikuwa wakifanya hivyo, tumefahamiana eh? Wa idha adkhalat, na atakapoingiza fi makani khuruji dami, katika mahali pa kutoka damu, kutnatan baidaa, pamba nyeupe, mathalan, kwa mfano. Fakharajat nadhifatan, na ikatoka hali ya kuwa ni safi. Fatakunu, atakuwa mwanamke huyo kad tahurat, ameshataharika. Fataghsilu, atakoga haraka. Thumma tusalli, kisha ataswali. Tayari hapo eh? Wa in kharajat alqutnatu, na itakapotoka ile pamba hamraa nyekundu, au safraa au kimanjano, fala tusalli, hatoswali, kwa maana hatokoga kwanza. Wanawake wengi wanaziacha swala nyingi, wameshataharika, mwenyewe kataharika asubuhi, anasubiri jioni, swala zinampita hapa, na hilo ni la hatari, na tutakuja kuona huko mbele. Unatakikana uwe na tahadhari, isije ikawa umekuwa msafi kumbe huswali weye, kumbe hufungi weye kama funga, kama uko kwenye msimu wa funga ya Ramadhani. Wa in kharajat alqutnatu, na itakapotoka pamba hamraa nyekundu, au safraa au kimanjano, fala tusalli, hatoswali. Kwa nini? Wakad kanat nisau, na hakika walikuwa wanawake. Wakad kanat nisau, na hakika walikuwa wanawake, yab'athna ila Aishata, wanapeleka kwa mama Aisha bidurjati chombo, bidurjati chombo, Fiha alkursufu, ndani yake kina pamba. Fihi sufratu, ndani yake ina umanjano. Si wanawake mangine mna vikopo mnaweka herini, au si? Basi kijichombo kama hicho mwanamke anakificha, anakwenda kwa maisha. Yeye mtu mzima, maisha mtoto mdogo, anamuonyesha vipi hapa tayari kwa hali hii nikoge ni swali. We damu inakatikana, unakwenda zako shamba, unakwenda kufanya kazi zako huko, uje ukoge na uswali kwa unavyotaka wewe. Utakuwa umeasi na una haki ya kwenda motoni kwa tabia kama hiyo, kama hutotubia. Wakad kanat nisau, na hakika walikuwa wanawake, yabaathna, wanapeleka, ila Aisha, kwa mama Aisha, bidurjati, kichombo, fiha alkursufu, ndani yake kina pamba, fihi sufratu, ndani yake ina umanjano, ile pamba ile. Fatakulu, na husema yule mama Aisha, fatakulu, na husema Aisha, la tajalanna, usifanye haraka. La tajalanna, usifanye haraka, usifanye haraka, anamwambia yule mwanamke, hata taraina alqassata albaydaa, mpaka uone maji meupe, yani weupe safi. Hata taraina alqassata albaydaa, mpaka uone maji meupe, ambayo ndo tunaambiwa hiyo ni dalili mojawapo ya ile haidhi kukatikana au kuona ukavu wa moja kwa moja. Rawahu al-Bukhari wa Maliku, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imamu Malik. Umefahamiana vizuri hapo. Wakad kanat an-nisau, na hakika walikuwa wanawake, yab'athna, wanapeleka, ila Aisha, kwa mama Aisha, bidurjati, kichombo, fiha alkursufu, ndani yake kina pamba, fihi sufratu, ndani yake ina umanjano wa damu damu, Takujieleza damu inapokatakata inakuwaje. Fatakulu, na husema mama Aisha, la taajalanna, usiharakie, usiharakie, yani usifanye haraka, usifanye haraka, hata taraina alqassata albaydaa, mpaka uone weupe safi, yani ndo maji meupe, Mpaka uone maji meupe. Alqassata albaydaa tumetafsiriwa ni maji meupe, kutoka maji meupe yule mwanamke. Pengine hali yake itakuwa ni hiyo, kwa sababu kila mwanamke ana hali yake. Rawahu al-Bukhari wa Malik, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imam Maliki. Mwisho kuna tafsiri ya maneno wa durjatu, na ile durja tuliambiwa hapo, ambayo tumetafsiri ni kijichombo hicho, huwa alwi'au, huo ni mfuko au hicho ni kichombo, allati, ambacho tadau almar'atu, huweka mwanamke, tibaha, urembo wake, waherine, bangiri na vitu vingine, wa mataha, na mizigo yake ya siri ya kule chumbani, ndio huitwa durja. Wadurjatu, na durja, huwa alwi'au, huo hicho ni kichombo. Naweza kusema huo ni mfuko au huo ni chombo. Allati, ambacho tadau almar'atu, huweka mwanamke, tibaha, urembo wake, wa mataha, na vyombo vyake mwenyewe vile vya kujipambia vile. Wadurjatu, na durja, huwa alwi'au, huo ni mfuko, unaweza kusema hicho ni chombo. Allati, ambacho tadau almar'atu, huweka mwanamke, tibaha, mambo yake ya kujipambia, wa mataha, na vitu vyake vile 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 vya kujipambia. Walkursufu, na kursufu maana yake alkutunu, ni pamba, Walkursufu, na kursufu maana yake alkutunu ni nini? Ni pamba. Walqassatu, na ile qassatu, maun abyalu, ni maji meupe, yakhruju, hutoka, inda intihai lhaidhi, wakati wa kumalizika kwa haidhi. Haya ni mambo yenu, sisi tumeandika, sisi hatuhaidhiki, lakini nadhani yako sawa sawa. Mnasema Haya, walqassatu, na ile kaswa, maun abyalu, ni maji meupe, yakhruju, yanayotoka, inda intihai lhaidhi, wakati wa kukatikana kwa haidhi. Darasa letu tutaishia hapo. Tufahamu ya kwamba darasa letu lilikuwa leo linahusiana na alama za kutaharika kwa yule mwanamke kutokana na damu ya Haidhi, alama za utahara, kwa maana alama za kutaharika yule mwanamke kutokana na damu ya haidhi, na alama hizo tumeambiwa kuwa ni mbili, atajijua kwa mojawapo. Ima itakuwa ni kutoka kwa kitu kinachoitwa kasatul baidha, ambayo ni maji meupe. Hayo yanatoka wapi? Kwenye fuko la uzazi lile, halina damu, liko safi. Tumefahamiana, ambapo itakuwa ni alama juu ya kutaharika kwake. Hali ya pili, pengine hakuona hiyo, ndo aljafafu tamu, ataona ule ukavu uliokamilia, na atauona huo pale itakapokuwa kwa yule mwanamke hakuwa na haya maji meupe, basi kitakachokuwepo kwake yeye ni nini? Ni ukavu. Sasa kuna darasa litakuja baada ya hapo, tutaona kwamba damu ya mwanamke itaanza ile nyeusi, itakuwa inakwenda nyekundu, alafu itakuja kwenye umanjano, alafu ataweza kuona madoa madoa, asije akakoga kwanza mpaka aone hali moja ya hizo mbili tulizozitaja. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana waliwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.